Yes, Sengerema pia na kwenyewe kuna kliniki ambayo inahudumia watoto hawa.
Okay.
Inafanyika mara mbili kwa wiki. Kwa hiyo ukija ukiangalia kwa mkoa wa Mwanza au kwa kanda ya Ziwa, kwa Tanzania nzima inaonekana tatizo liko kubwa sana kwa ukanda wa Ziwa ukilinganisha na sehemu nyingine za Tanzania, kwa sababu kliniki zipo karibia kila hospitali Tanzania.
Mhm. Mm. Eh.
Yes.
Sasa huu mguu kifundo unagunduliwaje?
Tumekuwa tukifanya training.
Mhm.
Yes, au mafunzo jinsi ya kuweza kutambua mguu kifundo.
Mhm.
Kama ulivyosema mwanzoni, watu wanachanganya na matege.
Eh. Na matege, yeah.
Yes, waweze kutofautisha huu ni mguu kifundo, hili ni tege, hii ni shida nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Yes, tumekuwa tukijitahidi kufanya mafunzo kwa wauguzi, kwa staff wenyewe ambao tunafanya nao kazi, alafu pia kwa wananchi pamoja na watu ambao wanakuja hospitali kwa ajili ya kupata huduma.
Mhm. Mm.
Yes. Sasa mguu kifundo kama nilivyokuelezea, wenyewe ni ule unyayo wa mguu unageuka, unaangalia juu na ndani ya mguu. Kwa hiyo mtoto anapoachwa bila matibabu anakuwa anatembelea kile kifundo cha chini cha mguu ambacho kimeunganisha kati ya unyayo na mfupa mkubwa wa mguu.
Mm. Kwa mguu.
Yes, mara nyingi hiyo ndo inayokuwa ni kitu ambacho mtu akikiona au mama akipewa mtoto wake akimwangalia tu anakuta kwanza miguu imeangaliana. Yes.
Ndo anaanza kutambua sasa kwamba mhm.
Imeangaliana, yani miguu imejikunja, imekuwa kama kijiko ikaangaliana.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo akiangalia tu kwa hali ya kawaida anaanza kuhisi kwamba huyu mtoto wangu mbona ana shida.
Mm.
Na akijaribu kuirudisha, akivuta, akiachia inarudi tena kama ilivyokuwa mwanzoni.
Mm. Ah.
Yes, kwa hiyo hauwezi kuinyosha kwa kuivuta tu ukasema. Kuna wengine wanasema bana wewe nenda nyumbani tu kaivute vute, inyoshe nyoshe itaachia.
Alafu si bado mchanga, kwa hiyo eh.
Yes, bado mchanga. Yeah, kwa hiyo tumekutana na hizo changamoto pia. Kuna wengine wanaambia nenda nyumbani tu.
Mm.
Kwa hiyo tumekuwa tukijaribu kutembea kwenye hospitali na jamii kuwaelekeza kwamba mguu kifundo ukiona hivi utambue huu ni mguu kifundo.
Okay.
Yes.
Na uzuiaje sasa huu mguu kifundo? Yaani ili tatizo lisitokee, yaani labda kuna namna precaution kwamba bwana mama akiwa mjamzito kuna vitu fulani hivi ama kuna maandalizi ambayo utakiwa ufanye ili mtoto akizaliwa asiwe na mguu kifundo.
Kwa sababu hatujajua kitu sahihi au kitu cha moja kwa moja ambacho kinasababisha mguu kifundo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunashindwa kusema moja kwa moja kwamba sasa labda mama alichelewa kuanza kliniki anapokuwa mjamzito, au labda mama kuna kitu ambacho alitakiwa kufanya wakati akiwa mjamzito ndio imemsababishia hii shida.
Mhm. Mhm.
Tukishapata kinachosababisha inakuwa ni rahisi kukizuia.
Mhm.
Lakini kwa sababu sasa hivi bado tunaendelea na utafiti kujua kinachosababisha hiyo shida ni nini, tunashindwa kusema kwamba tutoe kinga gani ya moja kwa moja.
Okay. Ni nini? Okay.
Mm.
Lakini kuna kitu tunaita hypothesis, kuhisi kwamba bado kuna vitu vinafanyiwa utafiti kwamba tunahisi huenda labda ilikuwa ni mambo ya urithi kifamilia.
Mhm. Ah.
Yes, kwa sababu ukiangalia kwa watoto ambao wanakuja kliniki, ukiwahoji unakuja kugundua kwamba unaweza kukuta kwenye familia, je, upande wa mama au wa baba kuna mtu alikuwa na shida kama hiyo.
Mm. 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 Ndio.
Yes. Kingine tunahisi position ambayo mtoto amekaa tumboni, jinsi mtoto alivyokaa tumboni, huenda alikunja sehemu yake ya chini ya miguu kwa muda wote ambao alikuwa tumboni.
Mhm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo wakati anakuja kuzaliwa tayari ile miguu imetoka, amejikunja.
Mm.
Yes. Kwa hiyo
Kuna kama imezoea.
imeshazoea ile hali. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tunahisi huenda ndio vinavyosababisha mguu kifundo.
Ah.
Kwa hiyo bado utafiti unaendelea kujua ni kitu gani hasa kinachosababisha mguu kifundo.
Okay. Mm. Mguu kifundo.
Yes.
Okay. Lakini sasa dalili.
Kwa sababu ni ugonjwa ambao mtoto anazaliwa nao. Yaani sio kwamba anakuwa yuko vizuri alafu baadaye anakuja kupata mguu kifundo.
Mm. Mm.
Hapana, ni shida ambayo mtoto anazaliwa nayo. Yaani akizaliwa tu anakuwa na hiyo shida. So watoto wote, baadhi ya watoto wanazaliwa na hiyo shida na inaweza ikatokea mguu mmoja au miguu yote miwili.
Mhm. Miwili.
Yes. Kwa hiyo ni shida, ukisema tuanze kutafuta dalili zake, inakuwa changamoto kwa sababu ni mtoto amezaliwa tayari ana mguu kifundo.
Mm.
So kwamba anakuwa yuko vizuri alafu baadaye anaanza kupata mguu kifundo.
Yeah. Mhm.
Mi nataka kufahamu picha ambayo mnaipata mara zote kwa wale wote ambao huwa wanazaa watoto wenye hali kama hiyo, huwa inakuwa vipi? Huwa mnashuhudia aina fulani labda ya mtafaruku ambayo inajitokeza kati ya baba na mama, au labda kuna wakati mwingine mama anakuwa katika hali fulani hivi ya kutokuwa na mapokeo mazuri anapojifungua mtoto wa aina hiyo?
Yes, of course tumekutana na changamoto za wazazi kutokuelewana wanapopata mtoto mwenye changamoto ya mguu kifundo.
Mm.
Yes, maana baba anaweza akasema sasa sisi kwenye familia yetu hatuna walemavu. Mama, huyo mtoto ni wa kwako.
Mm.
Hebu mtafutie baba yake au kuna namna umefanya.
Ndio.
Yes. Sasa na mama mwingine akipata mtoto wa namna ile anajisikia kwamba sasa nimepata mlemavu kwenye familia.
Mkosi.
Mkosi ni laana. Unaona eh? Kwa hiyo kuna zile jamii ambazo zinaamini kwenye mila potofu bado.
Mm.
Yes, na wazazi wengine wanadiriki hadi kuwaficha. Yaani sasa ukija kumsalimia mtoto anamficha, yani hataki umkague kabisa.
Asionekane.
Yes. Kwa hiyo ndio maana tunafanya kutembea kwenye jamii kuwaeleza kwamba hii shida inatibika na wamlete mtoto kliniki.
Okay.
Kwa hiyo tumekutana na changamoto, wazazi wengine wanakimbizwa hadi nyumbani.
Okay.
Yes, wanafukuzwa kabisa. Lakini baba mtoto, mama akimleta mtoto kliniki akitembea, baba sasa anasema mtoto ni wa kwangu, hebu mrudi nyumbani tu.
Hivyo eh?
Haya mambo yanaongeleka.
Kweli?
Yes, tumekutana na hizo kesi.
Bana, unajua hii hali mimi nimeanza kuivuta picha mara baada ya mara ya kwanza kuja kupewa kwamba bana say kuna hili tatizo ambalo linaitwa mguu kifundo.
Mm. Mguu kifundo.
Baada ya kulitizama nikaanza kuvuta picha juu ya wale ambao nilishawahi kusoma nao, nishawahi kuishi nao katika miaka hiyo, wengine mpaka sasa hivi wanaelekea kuzeeka.
Alafu wana mguu kifundo.
Umeona?
Mm. Mm.
Lakini mpaka sasa hivi miguu yao imebakia hivyo, ndo wamekuwa walemavu wa kudumu. Sasa nilipopata taarifa kwamba bana huu ugonjwa kwamba bana huo unatibika na ukiwahi mapema, hususan katika zile zama za utotoni, basi itakuwa ndio salama yako na utarudi katika hali ya kawaida na utatembea vizuri. Nikasema bana say lazima tumtafute mtaalam kutoka hospitali ya Sekou Toure au hospitali yoyote hapa jijini Mwanza.
Eh.
Thanks God kwamba tumepata msaada mzuri sana kutoka kwake Dr. Mussa Hamisi ambaye yuko hapa, naye anatutolea ufafanuzi zaidi kuhusiana na hili jambo. Lakini kiukweli imewasumbua watu wengi, na mpaka sasa kuna watu wengine ambao sasa ndo wanazeeka wakiwa katika hali hiyo na hakuna tena msaada wa kuweza kuwasaidia.
Ya. Mm.
Au kuna msaada wowote kwa watu ambao ni tayari wamesha
Kama imeshakuwa chronic.
Ndio maana tunashauri kwa changamoto zozote mfike hospitali mapema.
yeah.
Unapofika mapema na msaada unapatikana kwa urahisi zaidi, lakini unapochelewa mambo yanakuwa magumu zaidi.
Kwa urahisi. Yeah. Ndio.
Sasa ukija kuangalia kwa wao ambao umri umeshaenda tayari, unasema tishu za miguu zimeshakomaa, zimeshakuwa ngumu.
Zimeshakomaa
Mm.
Kwa hiyo huwezi kumtibu kama utakavyotibu mtoto mdogo. Huyo sasa itabidi aingie kwenye chumba cha upasuaji aanze kupasuliwa.
mtoto mdogo.
Sasa ukifanya operation kwenye ile miguu, wakija kukanyaga inakuwa inawauma sana. Kwa hiyo mara nyingine unaona tu bora wabaki hivyo hivyo kuliko
Mm.
Baki hivyo hivyo.
kuwafanyia operation.
Maumivu ni makali sana na
Yes.
Mm.
inachukua muda mrefu kwa ajili ya kutibika.
Yes. Ndio.
Sawa, sasa ni yapi matibabu sasa ya huu mguu kifundo?
Tunashukuru shirika la MDH kushirikiana na serikali ambayo wanakuwa supported na shirika la Kimarekani ambalo linaitwa Miracle Feet.
Mm. Okay.
Wanatusaidia kwenye kuwatibu hawa watoto.
Mhm.
Yes, kwa ushirikiano wao tunapata material kwa ajili ya kuwahudumia watoto, vifaa ambavyo tunatakiwa kuvitumia kwa ajili ya kuwahudumia watoto, wenyewe wanatusaidia kama hospitali.
Mm. Mm.
Yes. Kwa hiyo kwenye kuwahudumia hawa watoto, hatua ya kwanza tunaanza na kufunga muogo au tunaita POP.
POP, hogo.
Yes. Yes. Kwa hiyo kwa kawaida tunasema hizi ni conservative management, yani ni matibabu ambayo hayahitaji upasuaji mkubwa.
Eh.
Ndio unaona tofauti kati ya mtoto na mtu mzima.
Mhm. Yeah.
Mtu mzima yule ukisema umtibu lazima umuingize operation, I mean umuingize chumba cha upasuaji akafanyia operation ambayo itakuwa ni operation kubwa.
Mm.
Na akija kutembea miguu inamuuma sana kwa ajili ya ile operation kubwa, lakini anapokuja akiwa mtoto mdogo tunaanza kufunga muogo.
Mm. Okay.
Yes, hiyo ndo inakuwa hatua ya kwanza, kuanza kufunga muogo kwa ajili ya kufanya marekebisho ya vitu ambavyo vinakuwa vimetokea kwenye ule mguu.
Mm. Ndio.
Yes, baada ya kuwa tumerekebisha baadhi ya vitu kwenye ule mguu, tunakuja hatua ya pili ambayo inakuwa ni operation ndogo, upasuaji mdogo ambao unafanyika kliniki hapo hapo, sio mpaka umuingize kwenye chumba cha upasuaji.
Mhm. Ah.
Yes, hapo hapo kliniki, ambayo ni upasuaji ambao dakika 5 ni nyingi.
Mhm. Ah, okay.
Yes.
Mdogo sana huo.
Mdogo sana, dakika
Mhm.
Dakika 5.
5 ni nyingi. Dakika 5 ni nyingi sana.
My God.
Mm.
Yes. Kwa hiyo akishafanyiwa kale ule upasuaji mdogo, tunafunga tena POP.
Mhm.
Ndio.
Anakaa nayo wiki 3.
Okay.
Yes. Baada ya wiki 3 tunakuja kufungua. Tukifungua kuna viatu tunampa tunaita FAB au foot abduction brace.
Mhm.
Yenyewe kazi yake Ni kushikilia marekebisho ya mguu.
Ndio,
Okay.
Yes, yes.
kunyosha.
Miguu tumeshainyosha, sasa
Mhm.
Ehe.
kuishikilia isije ikarudi, kwa sababu ule
Eh.
Aha.
mtoto anakuwa.
Ndio.
Eh.
Yes, kwa sababu anakuwa, zile tishu zake za miguu ni rahisi ukiziacha zikarudi kama zilivyokuwa mwanzoni.
Mm.
Mm. Mm.
Ni rahisi kurudi kama zilivyokuwa mwanzoni.
Okay.
Kwa hiyo tunashauri avalishwe vile viatu ili kuzuia kurudi kwa mguu, kwa sababu bado anaendelea kukua. Na vile viatu tukimpa anavaa usiku na mchana kwa miezi 3 mfululizo.
Mm.
Anavaa masaa 23. Ina maana kuna lisali moja tu, siku ina masaa 24.
Mbalo.
Kwa hiyo kuna lisali moja tu ambalo sasa tunachukulia ni lile mama anambadilisha mtoto nguo au kumuogesha.
Eh. Mm.
Na ndio maana tunashauri waje wakiwa wadogo, kwa sababu mtoto akiwa mdogo miezi 3 bado hajaanza kutambaa, bado hajaanza kutembea.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo hata kuvaa vile viatu inakuwa kwake havina usumbufu. Yes, kwa hiyo baada ya miezi 3 anaanza kuvivaa usiku tu
Mm, wakati wa kulala.
wakati wa kulala. Mchana, asubuhi mpaka jioni anavaa viatu vingine vya kawaida kama watoto wengine.
Mm.
Wakati wa kwenda kulala anavaa vile viatu kwa ajili ya kuzuia kutokurudi kwa ule mguu au kushikilia marekebisho ambayo tumeyafanya.
Aha.
Na atavaa vile viatu mpaka atakapofikisha miaka 5. Lakini hatutampa kwamba nenda navyo nyumbani ukakae miaka 5 urudi, hapana.
Mm. Mhm.
Tunakuwa tunampangia tarehe ya kurudi kliniki kwa ajili ya kuangalia vile viatu vimeharibika, vimekuwa vidogo.
Ndio. Mhm.
Mm.
Je, mzazi tulivyomuelekeza kumvalisha ndivyo anavyomvalisha mtoto au anamvalisha tofauti au kuna mahali anakosea?
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unaweza kumpa mzazi mwezi mmoja au miezi 2 kulingana na uelewa wa mzazi na jinsi maendeleo yanavyoendelea ya mtoto. Mpaka atakapofikisha miaka 5 tunakuwa tumemalizana naye.
Mhm.
Na akishafikisha miaka 5, ile miguu haiwezi kurudi tena kwa sababu tishu za miguu zinakuwa zimeshakomaa.
Mhm.
Lakini
Okay.
Ah,
chini ya miaka 5 akiacha kumvalisha viatu, miguu inaanza kurudi kama ilivyokuwa mwanzoni taratibu.
nitarudi.
Inavuta kama ilivyokuwa mwanzoni, inavuta.
Mm. Mhm.
Baadaye unakuja kushangaa tena mguu umerudi kama ulivyokuwa.
Awali.
Kwa hiyo tumekutana na hizo changamoto. Kuna watu ukiwaambia valisha viatu mtoto vizuri, anaona miguu imeshanyoka, kwa hiyo haina haja ya kuendelea kumvalisha.
Kumbe hapana.
Kumbe hapana, anaharibu.
Aha.
Sasa miguu ikishaanza kurudi ndo anashtuka, hey, kumbe daktari alikuwa ananiambia kitu cha ukweli.
Okay.
Yes.
Na vipi kuhusiana na gharama? Gharama zikoje hapo? Kwa sababu mtu mwingine anasema gharama labda nikimpeleka itakuwaje na kadhalika.
Kama nilivyosema mwanzo, shirika la MDH pamoja na serikali wakiwa wanakuwa supported na shirika la Kimarekani linaitwa Miracle Feet, wanatusaidia vifaa na material kwa ajili ya kuhudumia watoto.
Mhm. Ndio. Mhm. Okay.
Yes, kwa hiyo kama hiyo mihogo, I mean, ni POP hizo,
Mm.
Mm.
pamba, hivyo viatu, huo upasuaji mdogo, vifaa vinavyotumika pale, hawa wanakuwa wanatusupport sisi free.
Mm. Mm. Mhm.
Yes, kwa hiyo sisi wanatuletea bure, sisi tunatakiwa sasa tuvitumie kwa jamii.
Okay. Mhm.
Na uzuri ni kwamba hawa watoto tunapenda waje chini ya miaka 5. Na sera ya serikali chini ya miaka 5 watoto wanatibiwa bure.
Wow.
Kwa hiyo ukichanganya sera ya serikali, ukichanganya na hawa, kwa hiyo unakuta yeye matibabu ni nauli ya mzazi kuja hospitali na kurudi nyumbani.
Mm. Pamoja na hawa ambao mnashirikiana nao. Mm.
Yes, hizo ndo gharama ambazo yeye mzazi atazihitaji.
Nataka okay, kwa ambazo zinamgusa yeye tu moja kwa moja, lakini matibabu ya mtoto ni free.
Yes. Yes, zinamgusa yeye moja kwa moja. Matibabu ya mtoto ni bure.
Uangalizi unakuwaje? Pale awali umeeleza kwamba hatua ya kwanza mnamfunga ile POP, sio mhogo.
Ndio.
Anakuwa kule kwa uangalizi wenu ama anarudi na mzazi?
Kwa hatua ya kwanza tunamfunga muogo kila baada ya wiki moja.
Mm. Mhm.
Yes, kwa hiyo tukimfunga muogo kama leo Ijumaa tulikuwa na kliniki.
Ndio.
Kwa hiyo tuliowafunga leo wanaenda nyumbani.
Mhm.
Tunawapa tu wazazi maelekezo kwamba unatakiwa angalie vidole visivimbe, vikivimba turudishie, au vikivimba mfungue nyumbani zeni mrudishe.
Okay. Mm. Mhm.
Vikibadilika rangi vikawa vyeusi au vya bluu, turufungua nyumbani. Kama nyumbani ni mbali, maana ukuta wengine wanatoka Misungwi, wengine Hungumalwa.
Yeah. Mhm.
Sasa kuja kama ni usiku inakuwa ni changamoto kwao. Kwa hiyo unamuelekeza fungua, alafu kesho turudishie kliniki. Kwa hiyo kuna tahadhari ambazo tunawapa, wakiziona waturudishie mtoto kliniki. Lakini tunawafunga alafu tunawapa wiki moja.
Mm.
Baada ya wiki moja wanarudi tena kliniki, tunafungua, tunaangalia mguu tulivyoufunga, je, ume improve kiasi gani?
Mhm.
Yes, alafu tuna rekodi kwenye dokumenti zetu, alafu tunamfunga tena, tunampa wiki moja. Kwa hiyo tunakuwa tunarekebisha, tunaita component moja baada ya nyingine. Unaona? Kwa hiyo kila baada ya wiki anarudi kliniki, kila baada ya wiki anarudi kliniki mpaka atakapofikia hatua ya upasuaji ambao ni ule upasuaji mdogo.
Mm. Mdogo kabisa waliozungumza.
Yes, tukishafanya upasuaji ule mdogo ndo anafungwa POP, anakaa nayo wiki 3.
Hizo ndo zinakuwa siku nyingi ambazo amekaa na POP. Hizi siku nyingine anakaa nao wiki moja moja.
Alafu anakuja clinic.
Yes, kwa sababu ya ile upasuaji ili tutoe muda wa kidonda kupona na zile tendoni kuunga, tunampa wiki 3.
Mm.
Baada ya wiki 3 anarudi, then anaanza viatu sasa.
Okay.
Kwa sababu hapo mguu unakuwa umenyooka.
Mm.
Kwa hiyo kwa mzazi ambaye hatasikiliza vizuri, anaweza kaona hamna haja ya viatu. Akaacha kwa sababu mguu umenyooka.
Kwa sababu na mguu umenyoka.
Yes, lakini kwa sababu mtoto anakuwa, kuna hatari ya ule mguu kurudi kama asipovalishwa viatu.
Okay.
Okay.
Na ndio maana tunapenda wazazi waje wawili, baba na mama. Kwa sababu unaweza ukampa mama maelekezo, baba akaenda akasema a hamna, miguu yake imeshanyooka.
Okay, elimu hiyo.
Kila siku ya maviatu maviatu ya nini? Tupa.
Mm.
Alafu vile viatu vina chuma katikati. Unaona, kwa ajili ya kushikilia ile miguu iende pembeni, kwa sababu ilikuwa imejikunja kuingia ndani.
Kuingia ndani ya.
Yes. Kwa hiyo sasa inashikilia miguu kwenda pembeni. Kwa hiyo kama mzazi mwingine, baba akija akaona vile viatu, anasema hamna viatu vya namna hii.
Ndio.
Anachomoa ile chuma, anaacha viatu vikiwa vyenyewe. Kwa hiyo unashangaa mtoto amerudi kliniki, viatu viko vyenyewe, chuma katikati hamna.
Mm.
Haipo.
Yes, kwa hiyo tunapenda wakija wazazi wawili tukawapa elimu, hata kama baba asipo, yes, hata kama baba asipo anakuja kliniki, lakini anajua utaratibu wa matibabu ukoje.
Wao wanakumbushana
Okay. Kuna madhara yote ambayo yanatokana na mguu kifundo?
Kwa kweli madhara naweza nikasema yapo na ni makubwa.
Mm. Mhm.
Kwanza kisaikolojia. Kisaikolojia mtoto anapokuja kujigundua yeye yuko tofauti na wenzake.
Mm. Mm.
Yes, yani akiangalia yeye hawezi kuvaa viatu kama wanavyovaa wenzake. Yeye hawezi kukimbia kama wanavyokimbia wenzake. Yeye hawezi kucheza mpira kama wenzake.
Yeah.
Kwenda shule inakuwa changamoto. Kwa hiyo tunasema stigma, anakuwa kama vile anajihisi kutengwa.
Eh.
Yes, kwa hiyo kisaikolojia inamuaffect mgonjwa au mtoto yule anapokuwa.
Mm.
Ya pili tunasema kijamii, kwenye kushiriki kwenye shughuli za kijamii.
Mhm.
Yes. Kwa hiyo inamlimit, inamzuia baadhi ya shughuli za kijamii, anashindwa kushiriki kutokana na shida ya miguu yake. Tusapotiane sisi kama wananchi, tubebe tofali.
Bwana tunafyatua tofali bana. Mm.
Kwa hiyo wanapata changamoto kwenye kutembea katika hali ya kawaida kama walivyo watu wengine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunasema functional kidogo inakuwa ni changamoto.
Okay.
Kama kucheza mpira wanacheza lakini kwa shida,
kwa shida.
Mm.
kwa maumivu.
Okay.
Yes. Sasa akija kuangalia wenzake wanavyocheza na yeye, inakuwa inampa ugumu kidogo. Kwa hiyo kijamii, kisaikolojia na functional.
Mm.
Kwa hiyo watu wengine wanakuwa kama wanamtizama kama mlemavu hivi.
Yes.
Unaona? Kwamba huyu jamaa mbona yukoje? Unaona?
Hayuko sawa na sisi.
Haiko sawa na sisi na kadhalika na kadhalika.
Hatufanani.
Hapo nimemuelewa vizuri.
Mm.
Kwa sababu time yetu inakimbia na time yetu ya kudeal na masuala mazima ya Drive Garage ndio hiyo inakwenda kukata. Tungependa sana kujua rai yako au labda kitu gani ambacho kinakuja, kwa sababu tunajua kwamba bana tarehe 3 kila mwaka kuna maadhimisho huwa yanafanyika ya siku ya kifundo cha mguu duniani. Kwanza tuipate kwa muhtasari tu kwamba kwa nini siku hii imeasisiwa.
Dhima kuu ya siku hii ilikuwa ni kutokana na jamii ilivyokuwa inapata changamoto hii. Na kipindi cha nyuma kama unavyosema kuna wazee ambao wamekuwa na watu wazima sasa hivi.
Mm.
Yes, hawakuweza kupata matibabu. Kwa hiyo sasa tukaona tuwe na siku ya mguu kifundo kuazimisha, kusherekea na wale wagonjwa ambao walikuwa na changamoto ya mguu kifundo, kuionyesha jamii, kupeleka taarifa kwa vitendo waone, kwa sababu jamii waliona mtoto ambaye amezaliwa na changamoto ya mguu kifundo, sasa hivi ameshatibiwa.
Mm. Amepona. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa jamii ione kwamba hichi kitu kinawezekana, kwamba Tanzania bila mguu kifundo inawezekana.
Inawezekana.
Watoto wakizaliwa na mguu kifundo wasifichwe, waletwe hospitali ili waweze kuhudumiwa.
Mm. Okay.
Okay. Safi.
Kwa hiyo sio laana.
Hiyo sio laana, sio mkosi.
Mm. Mm.
Yes, na ndio maana tunasema tunawashukuru sana MDH, serikali ikishirikiana na Miracle Feet.
Mm.
Okay.
Yes, kwa kutusaidia vifaa kwa ajili ya kuwahudumia watoto wenye mguu kifundo, kwa sababu wengi ukiangalia wanatokea ni mazingira magumu.
Uh-huh.
Yes, kwa hiyo uchumi wao kidogo ni changamoto. Kwa hiyo mara nyingine hata watu wanaweza kuwa wanapata changamoto kwenye kupata nauli ya kuja kliniki na kurudi nyumbani.
Okay.
Yes.
Tarehe 3 ndo hiyo, kesho kutwa tu hapa. Labda kuna chochote kama mkoa mmeandaa kwa ajili ya wale wote ambao wako katika matabiko hayo ya miguu kifundo?
Ya elimu zitaendelea kutolewa kwenye baadhi ya hospitali.
Ndio.
Mm.
Tunajitahidi kuendelea kuzunguka kwenye hospitali, kukutana na wagonjwa Na ndugu waliowasindikiza wagonjwa, kwa sababu ukiongea na ndugu pia anaweza akawa kuna mtoto alimuona mtaani. Yes, kwa sababu tulibahatika, kuna kipindi tulikuwa tunafanya kutoa elimu, tukakutana na mama mjamzito wako kliniki, wamekuja kwa ajili ya kliniki za kawaida,
Mm.
Ndio.
Mm. Mm.
tukawapa elimu. Mama kuja kujifungua amekuta mtoto wake ana mguu kifundo.
Ana mguu kifundo. Ah.
Yes, kwa hiyo ikawa bahati akaanga, hey, nini walituambiaga.
Kwa hiyo akawa na mapokeo
Mm.
Kwa hiyo akawa na mapokeo mazuri, ana matumaini kwamba hii shida inaenda
mazuri. Wow.
Itaisha hii.
kuisha. Na kweli akaja kliniki na anaendelea vizuri.
Mm. Okay.
Yes.
Safi.
Yeah.
Bana, tukushukuru sana. Lakini hatujamalizia kipengele cha rai kwa wananchi eh?
Rai kwa wananchi wanapopata changamoto yoyote ya kiafya wasisite kuja hospitali.
Mm.
Wafike hospitali kwanza. Hospitali ndio iwe sehemu ya kwanza kabisa. Maana huku mtaani madaktari ni wengi sana.
Ndio.
Mm.
Kila mtu ni daktari, kila mtu anajua dawa.
Mm.
Wanaweza kukuambia haya, sasa huyu mfukie kwenye udongo, huyu mnyoshe nyoshe,
Eh.
Ndio.
Mm.
huyu mpake makalekale, huyu mpeleke sijui kwa bibi nani,
Mhm.
Yale mambo
huyu
Yeah.
yetu yale.
yes. Kwa hiyo kila mtu atakwambia la kwake.
Mm.
Yes, tunasemaga tukiwa kule hospitali tunasema mtaani hamna mtu ambaye sio daktari. Kila mtu kuna dawa anaijua.
Eh. Eh.
Kwa hiyo ukiwasikiliza utakuta unatumia karibia kila kitu, kumbe muda huo unachelewa.
Mm.
Mpake mayai.
Mpake mayai.
Eh.
Yes. Kwa hiyo muda huo unakuta unachelewa. Kwa hiyo unakuja kumleta mtoto tayari ameshakuwa mkubwa.
Eh.
Kwa hiyo unamfanya mtoto anaingia kwenye changamoto nyingi, kwa sababu sasa ukimfunga POP afu mtoto anatembea inakuwa ni changamoto, kwa sababu sasa akianza kutembea anaikata ile POP.
Tayari unakatisha pia.
Ndio.
Mm.
Tofauti na mtoto akiwa mdogo mchanga, hawezi kutembea, hawezi kutambaa. Kwa hiyo ukimfunga POP inatunzwa vizuri.
Eh.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo nawashauri wakipata changamoto yoyote ya kiafya, hatua ya kwanza wafike kwanza hospitali.
Okay.
Wakishafika hospitali, kama kuna mambo mengine yanaweza kuendelea, lakini hatua ya kwanza wafike kwanza hospitali kwa ajili ya utatuzi wa hiyo changamoto.
Asante sana Dr. Mussa Hamisi kutoka hospitali ya mkoa wa Mwanza, anazungumzia Sekou Toure kwa kuweza kutoa ushirikiano mzuri sana na Drive Mix ya 93.7 Jembe FM, ambapo kwa siku ya leo katika Drive Garage tumekuja kiafya zaidi.
Utambuzi wa mguu kifundo na matibabu yake.
Kabisa, ambapo I say, yani unajua kuna vitu fulani hivi ambavyo huwa tunavichukuliaga kama poa hivi, au unaweza ukawa mpaka unafikisha uzee wako haujawahi kupata elimu navyo, uvijui.
Mm. Uvijui. Hata mimi kwenye upande wa mguu kifundo leo ndo nimefunguka kufahamu, lakini na kuna watu ambao nishai kuwaona wana huo mguu kifundo, lakini kwa naona tu ni kawaida, yani ni jambo ambalo lipo na hauwezi pia ukaliepuka, lakini vile vile halina matibabu.
Kabisa. Ndio.
Ukishazaliwa hivyo ni hivyo kabisa mazima. Kumbe bwana matibabu yapo.
Lakini kumbe matibabu yapo. Safi. Endelea kuisikiza 93.7 Jembe FM. Bado tupo sana.